Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Watu wengi wanatamani wangepata hii nafasi. Niwaambie tu, unapokatiza huko mtaani na jezi yako ya Simba, wanatamani hata wakufiche. Wanaumia kweli kweli, wanawaonea gere kweli kweli. Sio wao tu, watu wote wa Afrika Mashariki na Kati wanatuonea gere Simba Sports Club kwa sababu ya nafasi tuliyokuwa nayo.
Mama Samia unanielewa mie? Yes. Mama Samia unanielewa mie? Yes. Baba mmoja ndo serikali, Simba imekuwa Tanzania, ndo serikali, Simba imekuwa baba mmoja ndo serikali, Simba imekuwa baba mmoja ndo serikali, Simba imekuwa cheza kuvimba vimba panda vimba.
Katika kipindi ambacho na Simba tunapaswa kujivunia sana timu yetu, tunapaswa kutamba na kuringa na timu yetu, basi ni kipindi hiki. Walikaa watu wa CAF na wakaiona Simba pekee ndiyo inastahili, Simba pekee ndiyo inastahili kutoka Tanzania, Simba pekee inastahili kutoka Afrika Mashariki, ni Simba pekee inastahili kwenda kushiriki African Football League.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania hakuna kama Simba, mwanangu Tanzania hakuna kama Simba, Tanzania hakuna kama Simba, Tanzania hakuna kama Simba. Cheza kuvimba vimba ongeza.
Wanaumia vibaya mno, inawakera vibaya mno, na sisi tunawaambia tu inawauma.
Inawauma, inawakera, inawauma, inawakera. Wache wanune wanaishi kwa kukariri, wache wanune wanaishi kwa kukariri, wache wanune wanaishi kwa kukariri. Cheza kuvimba vimba ongeza na vimba.
Na sisi tunachokifanya, mgonjwa aliozidiwa tunampa sumu, hatuna huruma hata kidogo. Hii ni wiki yetu. Ndugu zangu wana Simba, tutembee kwa kuringa vibaya mno. Naambiwa mtu wa Ncard yuko hapo kwenye jezi. Wana Simba, wakati unaendelea kusikia maneno matamu huku nakata tiketi yako. Ndugu zangu, hii haijaja bahati mbaya, hatujapigiwa kura, haijaja kwa ndondokela na wala hatujapendelewa. Ni kutokana na ubora wetu tuliokuwa nao, kazi kubwa ambayo Simba tumeifanya kuifikisha hapa. Wakati sisi tunahangaika kwenye marobo fainali huko miaka mingi iliyopita, wenzetu walikuwa wamekaa tu kijiweni wanakula kashata na majungu. Sasa inakuja African Football League ndio wanaanza na sisi tunaomba tushiriki, wakaiomba mpaka serikali ikapelekwa barua, tunaomba na nyuma mwiko washiriki. CAF wakasema wacheze watoto hii michuano. Kwa ndugu zangu, kuonesha thamani ya hili jambo ambalo tumelipata sisi kama Tanzania, sisi kama Simba Sports Club, la kwanza la kushiriki michuano hii, lakini la pili na la ukubwa ni sisi kuwa timu mwenyeji wa michuano wa ufunguzi wa michuano hii. Ziko timu nyingi, iko Misri ambayo ina viwanja vingi, ina mashabiki wengi, iko Morocco ina mashabiki wengi, ina viwanja vingi, iko South Africa ina viwanja vingi, iko Nigeria. Lakini CAF kwa kipekee kabisa wakasema michuano hii ikienda kufunguliwa Tanzania tutapata hadhi ya michuano hii. Imeletwa nyumbani kwa Simba Sports Club. Ni lazima na sisi tuoneshe kwa vitendo. Kwa vitendo ni kwenda kwa wingi Uwanjani siku hiyo, yaani saa 6 tu, uwanja wa Benjamin Mkapa Simba Sports Club Stadium uwe tayari umetamalaki watu. Na swala la kujaza uwanja halijawahi kuwa jambo gumu kwa mnyama. Mwezi wa 8 tu tarehe 6 hapo Benjamin Mkapa ilikuwa ndogo. Tarehe 20, yaani miezi miwili tu baadaye, Benjamin Mkapa inakwenda tena kuwa ndogo. Kila mmoja anunue tiketi yake mapema ili kuepusha msongamano, na nunua tiketi katika vituo ambavyo vimeelekezwa kutoka Simba Sports Club. Usisubiri kwenda kununua tiketi ya mkononi kwa mtu ukabambikiwa ukaanza kusema nimenunua tiketi alafu nimezuiliwa kuingia uwanjani. Umenunua tiketi famba. Na mwana Simba huwezi kuwa mjinga kiasi cha kuuziwa tiketi famba. Nenda kwenye vituo stahiki, nunua tiketi yako itunze. Na ukinunua tiketi yako itunze, wabaya watu.
Tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze uwanja taifa. Tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze uwanja taifa, tukaujaze uwanja taifa.
Ndugu zangu ni wana Simba, Benjamin Mkapa imefanyiwa marekebisho. Imefanyiwa marekebisho, sababu ni moja tu, asikudanganye mtu. Serikali ilikuwa na mpango wa kukarabati uwanja Benjamin Mkapa, lakini sababu ya msingi sana ya kukarabatiwa kwa Benjamin Mkapa kwa haraka hivi ni sisi hapa Simba Sports Club, wenye nchi Simba Sports Club.
Kumbe
Na bado yani hapa tunashtua shtua tu. Na wiki hii nzima ndugu zangu wana Simba ni wiki ya kufurahia. Kwa hiyo kwenye kila matawi yetu tunafanya sherehe. Kodi mziki, weka hapo nje, chukua kibali kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, piga mziki kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ni wiki yetu hii wana Simba. Atakaye kerekwa asogee Morogoro hapo akajifiche, watu wachie Dar es Salaam yetu, tufanye tunachoweza. Ndugu zangu ni wana Simba, uwanja umefanyiwa marekebisho. Ni lazima sisi wana Simba twende tukauzindue. Yaani mwana Simba awe mtu wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa, uwanja mpya. Usimwachie mtu mwingine baadaye aje atumie hela zetu. Sisi wenyewe tarehe 20 twende tukaanze kuitumia hela yetu ambayo tumeiwekeza katika uwanja Benjamin Mkapa. Lakini pamoja na hayo, hili ni tukio la kihistoria. Mwakani African Football League itakuwepo na timu zitaongezwa mpaka Tukuyu Stars itakuwepo kwenye African Football League. Haitakuwa na mvuto sawa na hii ya mwaka huu ya timu 8 tu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote mwana Simba usiwe sehemu ya historia ya kuwa mtu wa kwanza kwenda kuiona Simba yako kwenye mashindano ya kwanza yakifanyika kwa mara ya kwanza katika uwanja mpya wa Benjamin Mkapa Simba Stadium. Ndugu zanguni wana Simba, itakuwa ajabu sana eti mwana Simba bila sababu yoyote ile umeshindwa kwenda uwanjani. Yaani itakuwa jambo la ajabu mno. Hii nafasi kuna watu wanaitamani kweli kweli. Kuna watu wanatamani wangekuwa wao, lakini ndio haiwezekani tena. Tayari tumeshakuwa Simba. Kwa lazima tujimwambafai na hii nafasi. Ni lazima tutambe, turinge, na kuringa na kutamba kwetu ni kwenda Benjamin Mkapa siku hiyo. Yaani saa 6 saa 5 kamili mchana Benjamin Mkapa iko full, tunamsubiri Al Ahly kwenda kumpelekea moto.
Haya jamani, mapenzi kwenu mama. Haya jamani, mapenzi kwenu mama. Haya mapenzi kwenu mama. Haya jamani, mapenzi kwenu mama. Niko wazi nikakope, kaione Simba. Niko wazi nikakope, kaione Simba. Niko wazi nikakope, kaione Simba. Haya jamani, mapenzi kwenu mama. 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 Niko wazi nikakope, kaione Simba. Niko wazi nikakope, kaione Simba. Haya matango matango,
Hii haiwahusu. Ndugu zangu ni wana Simba, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni mwa jambo letu hili, niseme tu kwamba atakayeingia uwanjani tarehe 20 atakuwa ameandika historia yake binafsi, atakuwa ameandika historia ya klabu yake na historia ya Afrika. Unadhani lini tena Tanzania itakuwa mwenyeji wa michuano kama hii? Inaweza ikapita miaka mingi sana Tanzania kuja kupata hiyo nafasi, na inaweza mwenyeji wakati huo asiwe Simba Sports Club, pengine ikawa Ihefu ndio mwenyeji. Kwa hiyo lazima tuitumie nafasi hii kwa kujidai kweli kweli.
Wewe usijifanye upo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye upo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Haya mchele huo, eko eko umewaponza mchele huo. Eko eko umewaponza. Haya mchele huo, eko eko umewaponza mchele huo. Eko eko umewaponza. Usijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. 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 Haya mchele huo, eko eko umewaponza mchele huo. Haya matango matango,
Ukiona unaumia, nenda Mloganzila, kuna operation mbalimbali wanazifanya pale. Ndugu zanguni, hakikisha kwa namna yoyote ile mwana Simba haukosi tarehe 20. Ni tukio la kihistoria, ni tukio la kipekee, ni tukio kubwa kweli kweli ambalo wanasimba wote tunapaswa kwenda uwanjani siku hiyo. Ratiba ya kesho. Kesho ndiyo uzinduzi wenyewe. Unajua huu sio uzinduzi. Hapa tunapasha pasha ngoma tu. Hapa tunapasha pasha tu msuli. Shughuli yenyewe kamili ni kesho Coco Beach. Kesho Coco Beach tutaanza maandamano yetu saa 4 kamili kunako makao makuu ya klabu ya Simba. Tunaanzia pale kwa ajili ya kupata baraka za wazee ambao walitokwa jasho na damu kwenye kujenga makao makuu ya Simba pale mjini. Sisi tuko mjini, muhimu kazingatia hilo. Kwa hiyo tunapita pale kwa ajili ya kuanza maandamano yetu. Yoyote mwenye farasi, mwenye ngamia, mwenye baisikeli, mwenye pikipiki, mwenye gari, mwenye